شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي نعيمة.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أحبتي وأعزائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa ni siku ya 12 katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi na kutupa siha, tumeweza kuitekeleza ibada hii ya saumu katika siku hii ya leo. Wengi walitamani washirikiane na sisi katika hii ibada, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakupata hiyo taufiki. Ndugu zangu, kama ilivyo ada katika mwezi huu wa Ramadhani, tumekuwa tukileta darasa ambazo zinaainisha na kusherehesha dua ambazo yatupasa sisi tuzisome kila siku. Siku hii ya leo ya 12, dua ambayo inatakikanwa kwetu sisi tuisome ni hii dua inayoanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma zayyini fihi bisitri wal afaf. Ewe Mola wangu wa haki, nipambe mimi katika siku hii kwa stara na kujichunga. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuja kurejea katika dua hii, tunaona kwamba mwanadamu katika siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye siku yako hii ya leo katika huu mwezi wa Ramadhani iwe ni yenye kupambwa na vitu viwili. Namuomba Mwenyezi Mungu aipambe siku yako hii ya leo, akupambe wewe katika siku hii ya leo na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni stara. Stara, ndugu zangu Waislamu, ina maana pana zaidi. Stara huenda ikawa ni kwako wewe mwenyewe kutokana na ibada ambazo unazifanya, kutokana na mambo mema ambayo unayafanya, sadaka ambazo unazitoa. Unamuomba Mwenyezi Mungu apambe stara katika yale mambo yako mema unayoyafanya, yasiwe ni mambo ya ria, yasije yakatoka kwa watu baadaye ukaonekanwa ni mwenye kufanya ria, watu wakaanza kusema kwamba fulani anajionyesha, si unamuona akifanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akupambe na stara. Vile vile stara huenda ikawa ni katika vitu, madhambi, mambo ambayo ulikuwa umeyafanya kipindi hicho cha nyuma, unamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani asije akakufedhehesha. Na vile vile maana nyingine ya stara ni kwamba yale mambo ya watu, makosa walioyafanya watu wengine, mtu fulani kafanya kitu hichi ameteleza, usiwe wewe ni mwenye kuamisha aibu za watu na kuanza kuzitapakaza mitaani.
Unamuomba Mwenyezi Mungu akupambe na stara. Stara kwa maana ya kwamba isiwe wewe yale mambo yasiyokuhusu ambazo ni aibu za watu una kazi ya kuzieneza. Mpaka mtaani wengine wamepewa majina kwamba mtu anaitwa ni chaumbea kutokana na kuchukua habari, anachukua za huku anapeleka huku, za huku anapeleka huku, za huku anapeleka huku. Umekuwa ni mtu wa kutoatoa aibu za watu. Unamuomba Mwenyezi Mungu katika siku hii akupambe na stara, kwa maana akuhifadhi, akusitiri, usiwe wewe ni mtu wa kuchukua aibu za watu na kuzipeleka sehemu nyingine. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, ahabbu ikhwani ilayya man ahada ilayya uyubi, la ilaha illa Allah. Imamu Sadiq katika riwaya hii anasema, ndugu yangu mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi ni yule ambaye aibu zangu amenirejeshea mwenyewe, aibu zangu ameniletea mwenyewe, sio anachukua aibu zangu na kuanza kuzitapakaza kwa watu. Leo hii katika huu ulimwengu kuna watu wamekaa wanasubiria uteleze tu sehemu waanze kuzieneza, waanze kuchukua. Tulisema si alikuwa anajifanya shekhe yule, mmemuona leo, angalia lililomkuta. Ndugu zangu Waislamu, hizi dhambi ni mbaya. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tujiepushe na vitu kama hivi. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tuhakikishe swaumu zetu tunazifunga kwa muktadha ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ametuamrisha. Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema, la yakunu sadiqu sadiqan hatta yahfadha akhahu fi thalath. Anasema Amiri al-Mu'minin kwamba rafiki awi ni rafiki wa kweli. Mtu hawezi akawa ni rafiki wa kweli mpaka amuhifadhi ndugu yake katika mambo matatu: fi nakbatihi wa ghaibatihi wa wafatihi. Ndugu yako anapopatwa na matatizo, inatakikana umstiri, inatakikana umhifadhi. Sio kwamba ndugu yako amekuja amekuomba msaada, kitu kidogo tu amekuja amekuomba, baadaye wewe unatoka unaenda kwa marafiki zako. Si niliwaambia yule, angalia yameshamshinda yule. Amekuja, niliwaambia hapa mtakuja hapa, unaanza kujitangaza kwa watu. Ndugu yako ayupo, yuko mbali, wewe huko nyuma unakuwa unamtafuna. Bali wa wafatihi, hata kama amefariki, hata kama amefariki, usiwe wewe ni mwenye kazi ya kueneza habari zake. Rafiki ambaye anahifadhi aibu za mwenzake katika hali hizi tatu, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema huyu ndiye rafiki wa kweli. Mtume Muhammad siku moja, ni riwaya ambayo Jabir bin Abdullah al-Ansari anamnukulia riwaya hii al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema kwamba Mtume Muhammad siku moja alikuwa amepita akakuta masahaba zake wamekaa. Miongoni mwa hao masahaba waliokuwa wamekaa ilikuwa ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Mtume Muhammad akawaambia wale masahaba zake, mali ara hubba dunya qad ghalaba ala kathirin minan nas, kwambia dunia, mapenzi ya dunia ninaona watu ndo yamejaa katika watu wengi. Watu wengi sasa hivi wanaipenda dunia, watu wamefidikiza nafsi zao katika dunia. Kwambia ni kwa nini? Mtume Muhammad anataajabu, anawaambia masahaba zake, ni kwa nini watu wamekuwa sahizi wanaupenda sana dunia? Riwaya ni ndefu, Mpaka Mtume Muhammad akafikia katika maneno yake akasema, tuba liman manaahu aibuhu min uyubi lmuminina min ikhwanihi. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad anasema kheri nyingi ni kwa yule ambaye manaahu aibuhu an uyubi lmuminina min ikhwanihi, aibu zake zimemzuia yeye kueneza na kuzungumza aibu za ndugu zake waumini. Mtume Muhammad anasema mtu huyu kheri zake zilizokuwepo ni nyingi. Yani mtu ambaye akitaka kutaja aibu za fulani anakumbuka, da, kumbe na mimi pia nina yangu. Je, na haya yangu na mimi fulani akienda kuyazungumza mimi nitakuwa katika hali gani? Idha aradta an tadhkura uyuba ghairak fadhkur uyuba nafsik. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine anasema ukitaka kutaja aibu za mwenzako kumbuka aibu zako. Kwa hiyo anasema tuba liman manaahu aibuhu an uyubi lmuminin, kheri nyingi ni kwa yule mtu ambaye anapotaka tu kutaja aibu za wenzake basi anakumbuka zile aibu zake, na inakuwa ni sababu ya kuto kutaja aibu za wenzake. Unapokuwa unahifadhi aibu za wenzako, unastiri aibu za wenzako, Mwenyezi Mungu na wewe zile aibu zako anazificha. Watu kila wakitafuta makosa kwako wewe hawayaoni. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hauna tabia ya kutaja aibu za wenzako, kwa sababu unawahifadhi wenzako, unawastiri wenzako, naye Mwenyezi Mungu anakustiri wewe. Aibu zako hazienei kwa watu. Na ndiyo maana kuna kijiji kimoja, Mtume Muhammad anasema kulikuwa kuna watu katika kijiji kimoja walikuwa wana aibu nyingi, lahum uyub, walikuwa na aibu nyingi. Fasakatu an uyubi nnas, lakini hawakuzungumza aibu zile za wenzao. Faaskata Allahu an uyubihim nnas, basi Mwenyezi Mungu na yeye akawasahaulisha watu wengine zile aibu zao. Famatu wala uyuba lahum inda nnas. Mtume anasema wakafa hali ya kuwa hakuna mtu yoyote anayefahamu aibu zao. Wakana bilmadinati aqwam, na katika mji mwingine kulikuwa kuna watu la uyuba lahum, hawana aibu, hakuna mtu yoyote anayefahamu aibu zao. Fatakallamu an uyubi nnas, wakaingiwa na kibri, wakaanza kutaja aibu za wenzao. Faadhhara Allahu lahum uyuban, Mwenyezi Mungu akadhihirisha zile aibu zao, akadhihirisha kwao aibu. Lam yazalu yaarifuna biha illa an matu, watu wakawa wanazifahamu zile aibu ila an matu, mpaka wakafariki. Kwa hiyo swala la kuomba Mwenyezi Mungu atupe stara hususan katika mwezi huu wa Ramadhani ni swala muhimu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe katika mwezi huu wa Ramadhan, zayyini fihi bisitri wal afaf, nipambe mimi kwa stara na kujichunga. Kujichunga yani kwamba tusifanye madhambi, tujiepushe na maasia, tuwe ni wenye kuleta istighfari, mali za watu tusizile dhulma. Kwa hiyo yote haya unamuomba Mwenyezi Mungu akupambe wewe na hivi vitu viwili, akupambe na stara na vile vile akupambe na kunini na afaf, kujichunga. Wasturni fihi bilibasi alqunui walkafaf, na vile vile Mwenyezi Mungu nistiri mimi, nihifadhi mimi kwa vazi la kukinai na kujitosheleza. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie tena vitu vingine viwili, vinakuwa vinne. Akujalie uwe ni mwenye kukinai, akujalie uwe ni mwenye kutosheka.
Yani wewe unamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa una mali nyingi, ikiwa wewe ni tajiri, basi tosheka na kile ulichokuwa nacho. Tosheka na kile ulichokuwa nacho. Usiwe ni kila siku unafanya mbinu yoyote, uko radhi kuua, uko radhi kupora, uko radhi kufanya lolote ili mradi utajiri wako uongezeke. Hapana, ni lazima ukinai. Unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mwenye kukinai. Kukinai ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa mwanadamu. Mwanadamu ambaye anakuwa ni mwenye kukinai, Mwenyezi Mungu anampa utukufu kuliko yule mwenye tamaa. Amepata hichi, Mungu kampa kichache, anaona akifai, anataka chengine. Kampa kichache, anaona akifai, anataka zaidi. Hapana. Mwenyezi Mungu unamuomba katika mwezi huu wa Ramadhani akupambe na vazi la kukinai, akuhifadhi na kivazi cha kukinai na vile vile kutosheka. Na ndiyo maana riwaya anayoipokea Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema kwamba alqanaatu malun la yanfad, kwamba kukinai ni pesa ambayo haiishi. Kukinai ni pesa ambayo haiishi, la yafna, haimaliziki. Ikiwa ina maana gani? Kwamba kukinai kwenyewe ni utajiri. Wewe utakapokuwa na kidogo ukatosheka na kile kidogo ulichokuwa nacho, umemnyima mtu nafasi kuanza kukudodosa na kutafuta udhaifu wako uko wapi. Katika riwaya nyingine Ali bin Abi Talib anasema, Ibna Adam, ewe mwanadamu, in kunta turidu min ad-dunya ma yakfik fa inna aisara ma fiha yakfika. Anasema kama wewe ukiwa unataka katika hii dunia kitu ambacho kinakutosheleza, basi hakika ya kile chepesi ambacho kipo katika dunia hii kinakutosheleza. Kile kichache ulichokuwa nacho kile kinakutosheleza. Kama kweli wewe unahitaji kitu ambacho kinakutosha katika dunia hii, kile kichache ulichokuwa nacho kinakutosha. Wa in kunta turidu ma la yakfik, na kama unahitajia kile ambacho hakikutoshi, fa inna kulla ma fiha la yakfik, hata upewe dunia nzima haitokutosha, utakuwa unahitajia tu. Na ndio maana leo unaona hawa watu wenye pesa ndio wa kwanza wanaoongoza kwa ubadhirifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanahitajia katika hii dunia kile ambacho hakiwatoshi. Kwa hiyo hata apewe dunia nzima haitomtosha. Fa inna kulla ma fiha la yakfik, vyote vilivyokuwepo katika hii dunia havitokutosheleza wewe. Na vile vile katika riwaya, katika dua hii ya leo tabaan, tunamalizia kwa kusema kwamba wahmilni fihi ala aladli walinsaf, na vile vile Mwenyezi Mungu unichukulie mimi katika siku hii ya leo juu ya uadilifu na juu ya insaf. Kumwomba Mwenyezi Mungu tena akujalie vitu viwili, akupatie tena vitu viwili, uwe ni munsifu, uwe ni muadilifu katika moja ya matatizo na misiba ambayo sisi wanadamu inatukumba ni kukosa uadilifu, ni kukosa insaf. Insafu sehemu gani? Mtu amepewa amana na mtu, e bwana, chukua hii shilingi 2000, ukikutana na Juma mpatie. Katika ile 2000 ima asiifikishe kamili au asiifikishe kabisa. Watu hatuna insafu. Amana tunazopewa hatuzifikishi kama inavyotakikana. Mtu anapewa mablagh min almal, e bwana, chukua hizi pesa kasaidie kituo fulani cha watoto yatima. Yeye katika zile pesa anapiga nusu kwa nusu. La ilaha illa Allah. Ni mtihani mkubwa huu unaotukuta. Watu hatuna insafu, watu tunafanya mambo pasi na uadilifu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema katika Suratu Nisa aya ya 58, Inna Allaha yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Amana, Mwenyezi Mungu anawaamrisha amana zipelekeni kwa watu wake, zifikisheni amana sehemu zinazostahiki. Wa idha hakamtum baina nnas an tahkumu bil adl, mnapohukumu kwa watu muhukumu kwa uadilifu. Katika masala ya qada, katika masala ya kutoa hukumu, hapa ndipo watu wanapochemka kwenye uadilifu. Mtu ukimpelekea pesa, tayari hukumu anaipeleka anavyotaka yeye, tayari ameshaingia kwenye makosa. Wa idha hakamtum baina nnas an tahkumu bil adli wa aminni fihi min kulli ma akhafu biismatik ya ismatal khaifin. Na vile vile unamalizia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akupe wewe amani na kila kitu ambacho unakiogopa. Kama kuna mtu anakutishia katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu akupe amani. Kama kuna mtu ambaye kama kuna mtu ambaye anakufanyia uadui, Mwenyezi Mungu akupe amani. Kama kuna mtu ambaye anataka akutahini, Mwenyezi Mungu akupe amani. Kila lile jambo ambalo unaliogopa, unainua mikono yako na kumuomba Mwenyezi Mungu akupe amani, biismatik, kwa hifadha yako ya ismatal khaifin. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi bil akhasi katika mwezi huu wa Ramadhani, tudumu katika kusoma hizi dua za kila siku. Ikiwa leo dua ya leo siku ya 12, dua yake inasema: Allahumma zayyini fihi bisitri wal afaf wasturni fihi bilibasi alqunu'i wal kafaf wahmilni fihi ala aladli wal insaf wa aminni fihi min kulli ma akhaf biismatik ya ismat alkhaifin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها، وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك.